As Salaam TV, AmaniYaWaislam.
Latubayinunnahu linnasi wala taktumunahu, yani Allah aliwapa ahadi hii kwa uzito wa kiapo, latudhhirunna ma fil kitabi min ahkami llahi wala tukhfunaha, munalazimika muyadhihirishe, muyasomeshe yaliyomo katika kitabu hichi katika hukumu za Allah, wala msifiche chochote, muwaeleweshe watu wanachopaswa kueleweshwa. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, hiya lilyahudi ukhidha alaihimul ahd wal mithaq. Aya hii inawahusu Mayahudi. Allah alichukua kwao ahadi, na ahadi ilikuwa ina uzito wa kiapo, kama kwamba waliapa au waliapishwa, wakatakiwa watekeleze kile walichoahidiana na Mola wao, fi amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kubwa walilochukuliwa kiapo ni kwamba kwenye kitabu chenu hichi mmepewa bishara, taarifa za awali ya kwamba huko mwisho atakuja mtume wa mwisho Muhammad jina lake sallallahu alaihi wasallam. Habari hii musifiche kwa watu wenu. Kaja Musa kaifanyia kazi Taurati, kaondoka baada ya muda wake kwisha. Ikabaki Taurati inatumika na wana wa Israeli baada ya kuondoka Musa, na walikuwepo baada ya kuondoka mtume mursal, walikuwa wanakuja mitume anbiya. Baada ya muda Allah akaona aweke uzito, kaja Daudi alaihi salam na Zaburi. Hatimaye kaja Nabii Isa. Nabii Isa kapewa Taurati ya Musa, alikuwa kaijua, na Injili yake alikuwa anaijua. Vyote hivi vitabu vimemtabiri Muhammad Annabiyul Ummi, ni mtume asiyejua kusoma na kuandika. Alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, ni mtume ambaye watu wa kitabu wamemkuta kaandikwa taarifa zake kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Fakatamuhu wa nabadhuhu, alipokuja mtume mwenyewe wakaficha taarifa hizo, wakafuta katika vitabu vya Allah na wakazitupilia mbali taarifa za huyo mtume mwenyewe. Alipokuja wakamfahamu ndo huyu, wakasema huyu tunamkataa na watu wetu hawapaswi kumkubali hata mmoja. Kwa hiyo ahadi yenyewe kwa mujibu wa maneno ya Ibnu Abbasi ilikuwa ni hiyo, mtume atakayekuja akhiri zamani.